Inuliwe jina lako Mungu uliye hai. Sante kwa ajili ya mchana huu ambao kanisa lako watoto wako tumekusanyika mahali hapa. E Bwana Mungu uliye hai, ninakusihi Bwana ukaonekane katika mkutano huu. Sante kwa uwepo wako na nguvu zako na neema yako kuiachilia mahali hapa. Baba, tazama tunatafakari juu ya mateso na hata juu ya kifo cha mwanao Yesu Kristo ambaye umemtoa sadaka kwa ajili yetu. Bwana ameinuliwa juu. Bwana anastahili sifa. Bwana anastahili kutukuzwa. Bwana hakuna mfano kama yeye. Na ndio Bwana tunasema ameinuliwa. Ameinuliwa. Anastahili kuinuliwa. Anastahili kupewa sifa. E Mungu uliye hai, utukuzwe Bwana kwa sababu ya upendo huu wa kumtoa mwanao wa pekee. Ndio maana Bwana tunajiachilia mikononi mwako. Bwana, tuko tayari kusikia kutoka kwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen.
Yes.
Unaweza kumshangilia Roho Mtakatifu.
Amina, glory.
Amelipa deni yangu kwa gharama ya mauti. Amelipa deni yangu kwa gharama ya mauti.
Msamaha,
Msamaha wa dhambi niliupata Kalvari. Msamaha wa dhambi niliupata Kalvari. Oh,
oh, alilipa oh, kwa gharama alilipa Yesu kwa gharama ya mauti. Yesu msamaha wa dhambi tuliupata, Yesu alilipa, alilipa Bwana kwa gharama ya mauti. Yesu alilipa deni yangu Bwana, oh, kwa gharama ya mauti. Bwana msamaha, msamaha wa dhambi niliupata msamaha wa dhambi mimi niliupata pale Kalvari. Ewe Yesu, ewe Yesu, umenikomboa kupitia damu yako. Bwana alilipa, Yesu alilipa deni yangu. Yesu kwa gharama ya mauti Bwana. Yesu, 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 Bwana alilipa deni yangu, oh, kwa gharama ya mauti. Oh, msamaha, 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 msamaha wa dhambi mimi nimeupata Kalvari. Bwana msamaha, msamaha. Kanisa tumepata msamaha wa dhambi, msamaha tumeupata pale Kalvari. Kalvari. Oh, yeah.
nisaidie kumshangilia Bwana kwa ajili ya kazi ya msalabani.
Yes, Amina.
Kwa ajili ya kazi ya msalabani nishangilie Bwana, mshangilie Bwana.
Yes.
Mtukuze Bwana kwa maneno ya kinywa chako, hata kwa makofi yako kwa kazi ya msalabani. Si kwa sababu ya kumtukuza Mwakibete, si kwa sababu ya Rose Mgeta askofu wetu, ni kwa ajili ya Jehova.
Yes. Ndio Bwana.
Mpangie Bwana makofi, mpangie Bwana makofi. Makofi hayatoshi kwa ajili ya kazi hii.
Yes.
Amakatalia makandalia mama mama mama.
Amina.
Yesekeli makandalia makandalia mama mama mama.
Amelipa, amelipa, amelipa. Yapakatali makandalia mama mama.
Ndio Bwana, ndio Bwana.
Tunakuabudu Bwana, tunakuabudu Bwana.
Yes, Lord.
Tunaliinua jina lako Yesu.
Ndio Bwana.
Tunalitukuza jina lako Mfalme.
Ndio Bwana.
Ni wewe Bwana, ni wewe Yesu. Ni wewe Jehova, ni wewe Mfalme.
Yesu ni wewe. Ni wewe Bwana.
Unastahili, unastahili Bwana.
Unastahili Bwana.
Unastahili, unastahili Jehova.
Ni wewe Bwana.
Karama sakalia makandulio.
Yes.
Asante Bwana Yesu. Koroboshaka.
Ni wewe Bwana.
Ni kwa sababu ya muda, ni kwa sababu ya muda. Lakini isingetakiwa tufanye chochote siku ya leo kwa ajili ya ushindi uliotokea msalabani. Lakini kwa sababu ya shughuli nyingi, kwa mambo mengi, na wanadamu tumejiwekea ratiba nyingi, ndio hivyo tena. Lakini siku ya leo ilikuwa ni siku ya kugalagala hapa hata kukakucha kwa ajili ya kazi ya msalabani, kwa ajili ya Mungu kumtoa mwanae wa pekee kwa ajili yako na kwa ajili yangu, ambao maandiko yanazungumza wazi kwamba hakuna ushawishi wako wala ushawishi wangu mimi ambao ulimfanya Yesu awe msalabani, wala si kwa kujilemba kwako au kujilemba kwangu mimi kulipofanya Yesu aingie msalabani, wala si kwa sababu ya akaunti yako benki au akaunti yangu kwenye benki iliyomfanya Yesu akae msalabani, wala si kwa sababu ya sifa ya degree yako wala masters yako wala doctorate yako wala uprofesa ulio nao wala miaka yako uliokaa katika imani iliyomfanya Yesu akae msalabani.
Yes. Yes. Yes.
Maandiko yanasema ya kwamba tulikuwa tumekufa kwa sababu ya matendo yetu, kwa sababu ya tabia zetu, kwa sababu ya maisha yetu, lakini yeye aliamua kuutwaa udhaifu wetu na masikitiko yetu,
Yes.
kuutwaa udhaifu wetu na masikitiko yetu.
Yes.
Ukombozi ilikuwa ni kitu cha ajabu sana. Nimejaribu kuongea na wewe waliokuja Ijumaa Kuu wamenielewa. Wewe ambao unakosa ibada, umekosa vitu. Lakini nimejaribu kuongea habari ya ukombozi hapa. Nikasema ukombozi na ufananishe na fidia, ambaye mtu anakufidia. Mtu anaamua kumlipa Mama Kazinja kwa ajili ya Mama Rugendo apate kuwa huru. Haijalishi anadaiwa, Mama Rugendo anadaiwa milioni 100, milioni 500, lakini anaamua Mama Kazinja kulipa milioni 500 kwa ajili ya Mama Kazinja aliyetaka kupelekwa jela gerezani apate kuwa huru.
Yes.
Sasa mimi nazungumza milioni 500 ni kitu kidogo sana. Bilioni 2-3 ni kitu kidogo sana ukitafakari kwa kazi iliyofanyika msalabani.
Yes.
Bilioni 5 ni kitu gani? Leo watu wanauana kwa ajili ya 100,000. Lakini Yesu aliamua kwa kukupenda na kunipenda alipe, afidie pale alipoona kwamba mwanadamu una deni. Ndio maana leo tunaimba tumechangamka, tumelipiwa deni. Nani aliyelipa hilo deni? Na umeshawahi kutafakari ni deni la namna gani? Mungu atusaidie.
Yes. Amina.
Mungu atusaidie sana. Usitamani kufikiri sawa sawa na deni la benki. Hivyo ni kitu vidogo sana. Lilikuwa deni la ajabu. Lakini mwanamume akalipa deni. Na nikakwambia ukombozi ni asili ya Mungu toka Agano la Kale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikakupitisha huko jinsi watu walivyokuwa wanakomboa watoto wao wa uzaliwa wa kwanza, na nikakupitisha habari ya wana wa Israeli Mungu alipowakomboa katika kutoka Misri. Nikakutoa huko nikakuingiza kwenye Agano Jipya, habari ya Kristo alivyofanya ukombozi kwa ajili yako. Na tukafikia mahali kwenye neno la shukrani. Wangapi walikuwepo? Wangapi walikuwepo Ijumaa Kuu? Tulifikia sehemu ya sadaka ya shukrani.